الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ودعاء مستجابا وقلبا خاشعا. اللهم هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا كريم. نسأل الله الكريم أن يبصرنا بالحق وأن يمن علينا بالالتزام به وبالثبات عليه حتى يتوفانا وهو راض عنا. والصلاة والسلام على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فإذن الله تبارك وتعالى leo tutaanza rasmi kusoma katika matni ya kitabu Thalathatu al-Usuli wa adillatuha. Kwanza mawqi yake ya irabu, yani mahallu al-i'rab, yani thalathatu al-usuli wa adillatuha. Thalatha ni khabaru ya mubtada, mubtada ambaye ni mahdhuf, taqdiruhu hadhihi thalatha, taqdiruhu hadhihi. Neno thalathatu al-usul ni khabari ya mubtada, mubtada ambaye ni mahdhuf, ameondoshwa na takdiri yake hadhihi thalathatu. Kwa ni khabaru marfu'un bilibtida, kama ilivyo maarufu kwa watu wa nahwu kwamba khabari ni marfu'un bilibtida au bilmubtada. Kuna kauli mbili, sio? Wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudaf, wa usul mudafun ilayhi majrur, wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa adillatuha alwaw atifa, wa adillatu ma'tufun ala thalatha marfu'un bittabaiyya, yani tabaiyatu al-'atf. Wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih wa huwa mudafun aidan, wa ha ضمير متصل مبني على السكون في محل جر بالإضافة أو بالمضاف. اختلاف، والاختلاف بين أهل العلم، ومضاف إليه مجرور بالمضاف أو بالإضافة، kwa maana ya kwamba amili inakuwa ni maanawi au lafdhi. Baadhi yao wametilia nguvu kwamba ni majrurun bilmudaf, wallahu a'lam. Kwa hiyo thalathatu al-usuli wa adillatuha, ay hadhihi thalathatu al-usuli wa adillatuha, hii ni misingi mitatu na dalili zake.
Anakusudia misingi ya dini. قال الشيخ الإمام المجدد رحمه الله تعالى محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله: باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فبدأ بالقول بالعلم قبل القول والعمل. Hii ndio darasa ya leo, ni utangulizi wa kwanza katika darasa yetu ya leo. Tutakwenda na jumla moja baada ya nyingine na kusherehesha kwa ikhtisar. Sheikh rahimahullahu ta'ala mwanzoni mwa risala yake ameanza kusema i'lam rahimakallah. Pia vile vile imekuja i'lam rahimani Allah wa iyyak, fahamu. Ameanza kusema fahamu, unatakiwa ujue, anirehemu mimi Allah na akurehemu na wewe. Allah aturehemu sisi. Jua, fahamu, anirehemu mimi Allah na wewe pia. Na katika ibara hii kuna talatufu ndani yake na tambihi vile vile juu ya kwamba elimu imejengwa juu ya upole na juu ya rahma kwa wenye kujifunza, na ndio maana akaomba rahma ifike kwake na kwa wenye kujifunza. Na ndio maana wanawachuoni wetu wanapokea na wanawapokeza watu waliokuja baada yao katika wanafunzi ijaza ya hadithi maarufu inayosema arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kuwahurumia watu na wao Allah mwingi wa rehma anawahurumia. Wahurumieni walioko ardhini, atawahurumieni nyinyi aliyeko juu huko mbinguni. Hadithi ameipokea al-Imamu Abu Daud katika kitabu al-Adab, na hadithi hii ni maarufu kwa jina la al-musalsal bil awwaliya. Al-musalsal bil awwaliya ina maelezo katika neno hili al-musalsal bil awwaliya, lakini maana yake kwa ufupi inakuwa ni ile hadithi ya kwanza ambayo mwanafunzi ameisikia kutoka kwa shekhe wake. Kwa hadithi hii wanawachuoni wa hadithi wanawapokeza wanafunzi wao, lakini imekuwa malasaf kwenu nyinyi sio hadithi ya kwanza kuisikia kutoka kwangu. So wale wanapokea wa kwanza kutoka kwa mashehe zao wanapewa ijaza na sanad, na walillahi alhamdu, na hadithi hii nayo mimi nina ijaza nayo.
mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sanad, kutoka kwa shekhe, kutoka kwa shekhe, kutoka kwa shekhe mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Lakini sasa nyinyi mshasikia hadithi nyingi kutoka kwangu. Kwa hiyo ukisema kwamba hadha awwalu hadithin sami'tuhu an, itakuwa msema uongo. Kwa hiyo ijaza mmeikosa kwa hapo. Tayib, hadithi hii musalsal bil awwaliya inaonyesha watu kuhusiwa kuhurumiana, na ndio maana Sheikh rahimahullahu ta'ala kaanza kusema i'lam rahimani Allahu wa iyyak, fahamu Allah ni rehemu mimi na wewe. Walipi? Kwa nini Allah asema, kwa nini ameomba dua hiyo? Annahu yajibu alaina taallumu arbaa masaila, annahu, kwamba hali washani, kwamba hali washani, kwamba mambo yalivyo. Unaweza kusema kwamba hali washani kwa maana ya kwamba mambo yalivyo. Allah ni rehemu, fahamu kwamba mambo yalivyo. Hii jumla ya rahimani Allahu wa iyaka ni jumla imeingia katikati, dua ni jumla ya dua, lakini ilikuwa anasema i'lam annahu yajibu, kufahamu kwamba mambo yalivyo, wanaita alhauna dhamiru shani, dhamiru ashan, kwamba mambo yalivyo. Kiswahili wanatafsiri hivyo tarjama yake. Na jambo la msingi sana watu watakiwa waangalie tarajum ya maneno kwa mujibu wa muweko wa kilugha, na si kuporomoa tu maneno ukafanya tarjama unavyotaka wewe. Pengine ukaleta tarjama ikawa kwenye tarjama yako hiyo wamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, sio alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata hizi tarajum tunazozifanya kutoka kwenye lugha ya Kiarabu kwenda kwenye lugha ya Kiswahili, iwe ni Qur'ani au Sunna au maneno ya wanawachuoni, lazima tuchunge muweko wa lugha ya Kiarabu ilivyo, na watu wengi hawalichungi hili. Kwa hiyo pia nawahusia katika hili mdhibiti ibara namna tunavyozifanya tarjama. Fahamu Allah anirehemu mimi na wewe kwamba mambo yalivyo, yajibu alaina taallumu arbaa masaila, kwamba inapasa juu yetu sisi kujifunza masala manne. Ni wajibu kwetu sisi kujifunza, au ni wajibu juu yetu kujifunza mambo manne, masala manne. Neno taallumu hapo lilipo ni fa'il wa fi'li yajibu, ndio ikawa marufuu hapo eh? Yajibu alaina taallumu, ni wajibu juu yetu kujifunza arbaa masaila, sio masala manne. Masaila katika mizani wa mafaila, kwa hiyo ni sighatul muntaha aljumuu mamnuu min as-sarf, kwa sababu ni katika sigha ya muntaha aljumuu. Nikisema hivi watu wengine ambao wameshaanza kusoma elimu ya nahwu wapata faida, na wale ambao hawajaanza watakuja kupata faida mbeleni insha Allah. Aliposema yajib, wajibu hapa ima atakuwa ni wajibu wa aini, kwamba ni wajibu wa kila mtu mmoja, kila Muislamu, au ni wajibu wa kifai ambao inakuwa ni wajibu kwa baadhi, yani kwa watu wote, lakini wakifanya baadhi madhambi yanawaondokea wengine, kwa sababu alwajib, wajibu ambao ni wajibu na aini, ni wajibu ambao unamlazimu kila Muislamu kuutekeleza yeye mwenyewe. Wanasema katika lugha ya Kiarabu, huwa kullu ma yalzamu au yulzimu almuslima, huwa kullu ma au kullu wajibun yulzimu almuslima bilqiyami bihi binafsihi, ni wajibu ambao unamlazimisha Muislamu kuutekeleza yeye mwenyewe. Wala yajuzu, wala haifai, haijuzu, wala yajuzu lahu inabatu ghairihi, wala haifai kwake yeye kumweka naibu, kumweka niaba mtu mwingine. Na mfano wake ni kama swala.
Huwezi kumweka mtu niaba kwamba bwana, mimi nipata dharura leo, kaniswalie swala ya dhuhuri, kaswali kwa niaba yangu, haiwezekani. Kwa hiyo hile inakuwa ni wajibu, wujubu laini. Sasa ima atakuwa anakusudia uwajibu wa aini au uwajibu wa kifai, wujubun kifaiyun, nayo ni ule uwajibu ambao fahuwa alwajibu alladhi idha qama alba'du saqata alithmu ani albaqin, nao ni ule wajibu ambao wakiutekeleza baadhi ya Waislamu madhambi yatawaondokea baadhi wale waliobakia, kama vile salatu aljanaza, kama vile salatu aljanaza, na uwajibu wa aini kama vile salatu as-salawatu al-khams al-mafruḍa, swala tano zile za faradhi al-maktuba. Kwa hiyo inawezekana haya na yale wajibu uliokusudiwa hapa, na inakusanya yote mawili. Kuna mambo ambayo katika Uislamu ni wajibu wujubu al-aini, yajibu wujuba al-aini, ni wajibu kwa uwajibu wa kila mmoja katika masala ya ilmu. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni wajibu wa aini kama atakavyoyataja, nayo ni mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ambalo limebeba mambo matatu, alafu na mambo mengine manne yanafuatia. Mambo mengine matatu ambayo yanatimia manne, lakini jambo la kwanza limebeba mambo matatu ambayo ndio hizo usulu thalatha atakazosherehesha hapo mbele. Mfano, maarifatu al-abdi rabbahu, mja kumjua Mola wake. Hili ni jambo la fardhi aini, ni wajibu wa aini kwa kila Muislamu, lazima amjue Allah tabaraka wa taala. Wa maarifatu al-abdi dinahu, na mja na kuijua mja dini yake, pia hili nalo ni faradhi ya aini. Kadhalika maarifatu al-abdi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, mja kumjua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa maneno haya ya muallif rahimahullahu taala inaonyesha wazi kwamba hakuna taklidi katika masala ya aqida. Huo ndio msimamo wa ahli sunnah wal jamaa. Kadhalika hata mubtadia pia wanasema hivyo hivyo, hakuna masala ya taklidi katika mambo ya itikadi, kwamba mimi nimesikia watu tu wasema na mimi nikaona niseme. Lazima kila kitu ukijue, kwa maana ya kwamba ujifunze. Na ndio maana wanawachuoni wa ahli sunna walikuwa wakiwafundisha wanafunzi wao na watoto wao wadogo mambo yanayofungamana na Allah na yanayofungamana na dini, namna ya kutekeleza ibada na namna na mambo yanayofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hivi tunavyofanya sisi hapa, tunawafundisha misingi hii kwa sababu ni wajibu kwako wewe na ni lazima kwa faradhi aini kuyajua haya ambayo tutayafundisha hapa, kwa maana ya kwamba ikiwa huyajui, haiwezekani mwingine akakaa niaba yako akawa yeye ajua, wewe kwa niaba yako, yeye akawa kwa niaba yako anajua, na ikawa kwako imetosha. Pengine mtu mmoja akatosha kwenye familia. Hakuna jambo hilo. Kila mmoja anatakiwa ayajue haya mambo ambayo tutayataja hapa kwa kusoma. Kwa hiyo awe na ushahidi nayo, na ushahidi si lazima awe na uwezo wa kutamka aya, pamoja na kwamba katika baadhi ya maeneo kutamka aya inakuwa ni faradhi, isipokuwa anachotakiwa ajue uwajibu wake, ajue ule ufafanuzi wake kwa mujibu wa mafundisho, kwa mujibu wa wahi. Hata kama hiyo aya itakuwa haikumbuki au hadithi haikumbuki, lakini ile itikadi yake iwe kwa mujibu wa aya au hadithi ambayo yeye ameisoma au ameisikia katika maisha yake kwa kufuatilia. Kwa hiyo kuna uwajibu wa kujifunza katika baadhi ya mambo ya dini, na mambo yenyewe ni kama haya tunayoyasoma hapa, kumjua Allah na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuijua dini kwa dalili. Kwa hiyo watu watakiwa wajifunze wao, wawafunze na wake zao na watoto wao na jamaa zao waliowazunguka, na kinyume cha hivyo watapata madhambi kila siku. Hiyo ni wajibu wa aini mtu kujifunza. Ndio maana akasema i'lam rahimani Allahu wa iyyaka annahu yajibu alaina taallumu arba'a masaila. Itakuwa arba'a au arba'i? Itakuwa arba'i. Kwa sababu tungetia tanwini tungesema taallumun, tukasema basi pengine hii imenasibishwa na hii masdari, Lakini itakuwa hapa ni mudhafun, nayo pia vile vile ni taalumu ni mudhafu na arba'i mudhafu ilayhi, nayo ni mudhafu yenyewe. Kwa hiyo itafaa kujurishwa. Kwa hiyo itakuwa yajibu alaina taallumu arba'i masaila, itakuwa ni wajibu juu yetu kujifunza masala manne. Wajibu huu ni wajibu wa aini, wajibu wa aini, na kariri hapo eh? Kwa hiyo Ahli Sunna wao wanasema hakuna taklidi katika masala ya itikadi, hakuna kufuata kipofu bila ya dalili. Hata mubtadi nao wasema hivyo, isipokuwa Ahli Sunnati wal Jamaa wao wanasema inamlazimu kila Muislamu kujua haya mambo ya itikadi kwa mujibu wa dalili. Watu wa bid'a wao wanasema si masala ya dalili, kwa mujibu wa fikra. Fikra yako utumie, angalia mbingu, angalia ardhi, angalia hiki, angalia kadha, alafu utatoa faida ya kwamba wewe kwamba Allah tabaraka wa taala yuko peke yake ndio anastahili kuabudiwa. Hii ni dalili ya pili baada ya dalili ya wahi, dalili ya pili baada ya dalili ya wahi. Tayib, almasail ni jamu ya masala, sio? Kuna baadhi ya masala katika dini ambayo Muislamu hana budi ila kuyajua yeye mwenyewe, kama kujua namna ya kutekeleza ibada zilizokuwa faradhi juu yake. Kwa mfano, ni lazima ujifunze namna ya kujitaharisha, kwa sababu swala ni lazima kwako wewe, ni faradhi aini, na haitasihi swala bila ya tahara. Waman la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, na kile ambacho uwajibu hautimii isipokuwa kwacho, basi nacho chawa ni wajibu. Jambo la wajibu haliwezi kutimia isipokuwa kwa hilo, basi nalo linakuwa ni wajibu. Kwa hiyo ni lazima ujifunze namna ya kujitaharisha, na lazima ujifunze namna ya kuitekeleza swala. Hakuna niaba katika hilo. Lazima ujifunze namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa ujumla, na lazima kabla ya kujifunza namna ya kumwabudu Allah ujifunze kumjua huyo Allah kama alivyojielezea kwenye Qur'ani na kama alivyoelezewa na mtume wake sallallahu alaihi wasallama katika sunna as-sahiha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni al-ilmu. Jambo la kwanza al-ilmu. Haya maelezo yake yatakuja katika hayo masala matatu ambayo ndio asili ya kitabu hiki Thalathatul Usul. Jambo la pili ni al-amalu. Al-amalu bil-ilmi, yani kuifanyia kazi elimu. Al-amalu maana yake ni kufanyia kazi, kutenda, kuifanyia kazi na kuitendea kazi ilmu. Kuna katika ilmu ambayo tarkuhu kufrun, wa minhu ma tarkuhu ma'siya, wa minhu ma tarkuhu makruh, wa minhu ma huwa tarkuhu mubah. Kwa hiyo ilmu itakuwa inagawanyika katika sehemu mbalimbali. Katika masala ya amal, mtu haruhusiwi kuacha, atakiwa atende yale aliyojifunza, lakini ifahamike tu kwamba kuna vitu ukiviacha utakuwa umekuwa kafir, na kuna vitu ukiviacha utabaki kuwa Muislamu lakini ni asi, umefanya maasi. Na kuna vitu ambavyo ukivijua alafu ukaviacha unakuwa wewe umefanya jambo lisilopendeza, ni jambo la makuruhu. Na kuna vitu ambavyo unavyojifunza ukivijua kisha ukaviacha usifanyie kazi, inazingatiwa ni mubaha, hupati dhambi, ni mubaha kwako wewe. Lakini kuna vitu ambavyo ukiviacha vinakuwa ni kufru, kama mtu kuacha kujifunza tauhid, kutokumjua Allah tabaraka wa taala. Na mtu asimjua Allah tabaraka wa taala na akamshirikisha yeye subhanahu wa taala, imma katika majina yake au sifa zake au katika ibada zake au katika kazi zake subhanahu wa taala, huyu hakuna kitakachomnufaisha, sio ilmu yake wala amali yake nyingine, kwa sababu ashrak. Na kuna vitu ambavyo kuviacha ni maasiya, yani haifai kuviacha, ukiacha utakuwa umefanya jambo la maasiya. Na haya ni mengi katika baadhi ya mambo ya wajibati katika dini. Na kuna vitu ambavyo ni makruh, kama vile mtu kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali kwa namna fulani na sifa fulani katika swala yake, ikawa yeye haifuati swala, haitekelezi swala yake kama vile alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha ni mambo ambayo ni nguzo katika swala, yeye anafanya baadhi ya mambo katika ndani ya swala yake, katika mambo yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anafanya kinyume na alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu atakuwa amefanya jambo, likiwa jambo hilo si la wajibu, itakuwa amefanya jambo la makruh. Tayib. Kwa hiyo anasema jambo la pili ni al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi hiyo ilmu. Na maelezo haya yote yatakusanywa katika Suratul Asri. Jambo la tatu, ad-da'watu ilayhi, ni kulingania kwenye hiyo ilmu, kwa maana ya kwamba mtu atakapokuwa amejua tayari, amejifunza akajua na akawa amefanyia kazi yale aliyoyajua, kinachotakiwa na yeye sasa kulingania, kukilingania kile alichojifunza akawa amekijua. Na dawa ina nafasi pana zaidi, inakuwa dawa kwa maneno, dawa inaweza ikawa kwa vitendo, kwa sababu mtu ile kutekeleza tu jambo fulani katika mambo ya sunna au katika mambo ya dini, ukawa umelidhihirisha jambo lile, watu wengine wakakuiga katika hilo, hii inahesabika pia vile vile ni sehemu katika dawa. Na dawa bilqauli billisan inakuwa ni kuwaita watu, sasa kuwafahamisha watu kwamba hili lafaa, hili ni jambo la faradhi, hili ni jambo la wajib, jambo hili lazima tulifanye, au jambo hili ni haram, jambo hili halitakiwi, jambo hili limekatazwa. Ukawa unawalingania watu na kubainisha imma fadhail au qabaih, kulingania katika haki na kukataza batil, kuamrisha mema na kukataza maovu kwa ulimi wako. Pia kadhalika hiyo ni sehemu katika sehemu za dawa. Dawa ima inakuwa kwa kauli au inakuwa kwa vitendo, na inakuwa dawa vile vile kwa vitu vyote viwili. Na jambo la nne ambalo ni jambo anatakiwa mtu kulifahamu ni asabru ala al-adha fihi, ni kufanya subra juu ya udhia. Katika masala ya dawa kuna njia nyingine, mfano dawa bilkitaba, afwan, dawa bilkitaba, kufanya dawa kwa uandishi, ukaandika, ima ukaandika risala, yani kitabu kidogo au kitabu kikubwa, au ukaandika makalati hizi za irshadi katika masala fulani, maudhui fulani, ukiamrisha jambo fulani au ukikataza jambo fulani, au ukibainisha hukumu ya jambo fulani, kuwabainishia watu pia jambo hilo watu hawalijui au wanalijua lakini wamezembea, hawalitekelezi. Wewe ukabainisha hii ni sunna au hii ni bid'a, ukaandika vitu kama hivyo. Dawa inapatikana kwa njia hiyo, au kwa njia ya risala hasa, ukamwandikia mtu barua maalum juu ya masala fulani, ukawa unamwandikia kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hii inakuwa ni dawa bilqalami. Kwa dawa inakuwa vile vile kwa uandishi wa rasaili na maqalat na mfano wa hayo. Pia kwa mawaidha, ukatoa mawaidha, ukasema maneno ya sawasawa kuwaambia watu. Tayib, jambo la kwanza anasema jambo la wajibu ni ilmu. Jambo la pili ni amal. Jambo la tatu ni da'wa. Ilmu kisha amal kisha da'wa, kama wanavyosema hatafa alilmu alamal fa in ajaba wa illa irtahal. Hatafa alilmu alamal fa in ajabahu illa irtahal. Elimu siku zote inaita amali. Elimu ukisoma inakulingania kwenye kufanya amali, au elimu inaita amali. Ikiitikia amali, kwa maana kwamba ikawa vimeungana kwako sasa ilmu na amal, fabiha wa ni'ma, wa illa irtahal. Na isipoitikia hivyo ikawa wewe wajua tu lakini hakuna amal, elimu yaondoka. Elimu mwenzake ni amal, itamuita mwenzake. Ukijua itamuita amal. Amali haiko, elimu nayo yaondoka. Kwa hiyo si rahisi kupata taufiki ya Allah tabaraka wa taala katika masala ya ilmu ikiwa hakuna amali. Hatafa alilmu alamal fa in ajaba huwa illa irtahal.
Kwa hiyo baada ya ilmu ni amal, kisha da'wa. Lazima tujue kwamba tuna umuhimu wa kuwalingania watu. Baada ya kujifunza na sisi wenyewe kuyafanyia kazi tuliyojifunza, tufahamu kwamba kuna uwajibu wa kuwalingania watu. Kwa hiyo lazima pia ujue taratibu za ulinganizi. Lakini kuna jambo la nne ambalo linafuatia, Sheikh rahimahullahu ta'ala ameliweka kuwa ni jambo la nne na ni jambo muhimu sana, nalo ni as-sabru ala al-adha fihi. Hakusema as-sabru ala al-adha fiha. Kwa nini hakusema hivyo? As-sabru ala al-adha ni kufanya subra juu ya udhia, kufanya subra juu ya udhia. Angalia mitume wa Allah tabaraka wa taala namna walivyoudhiwa katika dawa zao, wamepata udhia mkubwa, na wao ni mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kuna ambao waliuawa kwa sababu tu wanawaamrisha watu wema, wakauawa, kama Nabiullahi man Zakaria aliuawa, kadhalika nani Nabiullahi Yahya mtoto wa Nabiullahi Zakaria alayhim assalatu wassalam. Wote hawa waliuawa, na wengi katika manabii wa Bani Israili waliuliwa na watu wao. Kadhalika qaumun salihun, kuna watu wema ambao wamekuwa wamesimama kuwalingania watu katika haki, wameuawa, na wengine wamekadhibishwa na wakaudhiwa kwa udhia mkubwa, wakazuliwa uongo, wakatukanwa. Akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa na akasingiziwa mambo chungu nzima ambayo si ya kweli, ili kumuudhi yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana tukaamrishwa tufanye subra katika da'wa, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa hivyo, fanya uvumilivu, subiri kama walivyosubiri ulul azmi, wale mitume ambao wanaitwa ulul azmi, kama vile Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa Musa wa Isa, hawa wanne, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni watano. Kwa hiyo fanya subira kama hawa wenzako walivyosubiri, na wala usitake haraka kwao. Katika sura Al-Ahqaf imekuja hivi, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum. Kwa hiyo kufanya subra ni jambo muhimu, na ndio maana pia katika wasia wa Luqmani kwa mwanawe alimwambia mwanawe, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak, wasbir ala ma asabak. Ewe kijana wangu, mtoto wangu, simamisha swala na uamrishe mema na ukataze maovu na ufanye subra kwa yale yatakayokupata. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa fasbir, fanya subra, fasbir inna wa'da Allahi haqqun, fanya subra kwa sababu ahadi ya Allah ni kweli. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Kwa hiyo watu watakiwa wafanye subra, na haya ndiyo ambayo ameishiria mwanzo kabisa Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala. Ushahidi wa haya mambo manne, ushahidi wa mambo haya manne aliyoyataja ni pale alipotaja kauli yake Taala, wadalilu qauluhu taala, na dalili ni kauli yake Taala juu ya haya manne tuliyotaja. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bis-sabri. Wal asr, al asr huwa az-zaman, asri maana yake ni wakati. Sasa wanawachuoni wamekhtalifiana, wametaja ibara mbalimbali kuhusiana na kiapo hichi kwamba anaapa hapa Allah tabaraka wa taala kwa wakati maalumu. Ndio wengine wakasema naapa kwa wakati wa alasiri, wengine wakasema naapa kwa zama za Mtume Muhammad, wakati ule wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wengine wakataja tu kwamba naapa kwa wakati. Al-asr huwa zaman, mutlaqu zaman. Aqsama Allahu tabaraka wa taala bizaman lisharafihi, walmuradu ومراد الزمن أو الزمان هو الزمان المطلق والعصر، يعني أقسم أو أحلف بالزمن والعمر والوقت. Naapa kwa wakati, naapa kwa wakati. Lakini Allah peke yake ndiye inafaa kwake yeye kuapa kwa kitu chochote katika viumbe vyake. Kwake yeye Allah tabaraka wa taala ni jaiz kwake yeye kuapa kwa chochote katika viumbe vyake. Kwa hiyo hapa anayeapa ni Allah, anaapa kwa wakati, kwa mutlaq. Wakati mwingine anaapa kwa wakati maalum. Kwa mfano anasema walfajri, naapa kwa wakati wa alfajri. Wakati mwingine anaapa anasema wadhuha, naapa kwa wakati wa dhuha. Mara nyingine wallaili, naapa kwa usiku, wallaili. Kadhalika ameapa wannahari, wannahari, naapa kwa mchana. Kwa hizo zote ni nyakati Allah tabaraka wa taala ameapa kwa nyakati hizo. Kadhalika Allah ameapa kwa baadhi ya masiku, walayalin ashr, naapa kwa masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, layali al-ashr, al-ashr min Dhulhijja. Kwa hiyo Allah anaweza kuapa kwa chochote katika viumbe vyake. Sisi wanadamu haturuhusiwi isipokuwa kuapa kwa majina yake Allah tabaraka wa taala au kwa sifa zake. Kwa hiyo hutaruhusiwa nawe kusema wal asr, na apa kwa wal asr, kwa wakati, na apa kwa baba yangu, na apa kwa mama yangu, hairuhusiwi. Hili ni maalum kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na limekuja katika hilo hadithi nyingi. Kwa hiyo wal asr, na apa kwa wakati. Kwa nini Allah tabaraka wa taala anaapa? Ni kitu gani hicho anachokiapia? Jawabu ya qasam, majibu ya kiapo ni haya yafuatayo: innal insana lafi khusrin, kwa hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara. Kwa hakika wanadamu wako ndani ya hasara. Hapa pamekuja muakidatu takriban tatu. Kiapo ni neno la kutilia msisitizo. Mtu baka kufika kusema wallahi nakwambia, wallahi vipi, ni kwamba wataka kutilia mkazo lile jambo unalolizungumza kuwa ni kweli. Kwa hiyo kiapo chenyewe ni msisitizo. Alafu katika lugha ya Kiarabu kuna baadhi ya herufi nazo pia vile vile zinaletwa kwa ajili ya kutilia msisitizo na mkazo katika jambo, kama vile inna, li inna, anna, inna na anna, hizi ni za taukidi, sio harufi za taukidi. Kadhalika lam, lamu pia vile vile ni lamu ya taukidi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameanza na kiapo na apa kwa wakati, kisha akatumia herufi innal insana, kwa hakika wanadamu wote, kwa sababu wanasema watu wa lugha ya Kiarabu hii alifu na lamu uliona hapa katika neno al-insan wanaita ni istighraqul jins. Hizi herufi mbili hizi, waqala qaumun inma waqala qaumun innaha lamun faqat, baadhi ya wanachuoni wanasema ni lamu peke yake, lakini sana sana ni alifu na lamu. Hii alifu na lamu inameza jinsi nzima, sampuli nzima. Kwa hiyo insan, neno insani maana yake ni mwanadamu au mtu. Sawa sawa ni kusema mtu, kwa sababu mwanadamu inawahusu asiyekuwa wale watoto wote wa Adam. Adam mwenyewe hayumo, kwa sababu Adam si mwanadamu, Adam ni mtu, sio? Kwa hiyo kusema mtu atakuwa Adam na mpaka wa mwisho wao, kila aliyezalikana na yeye. Kwa hiyo neno insani, mtu, ukishaingiza alifu na lamu utakuwa watu wote, kwa maana kwamba tutafsiri watu wote. Kwa hakika watu wote, watu wote wamo ndani ya hasara, la fi khusrin. Na lamu iliyokuja katika neno la fi khusrin pia ni lamu ya taukid, ni lamu ya kutilia mkazo. Asili yake lamu hii inaingia katika mubtada, inaingia katika mubtada. Yani takdiri ingekuwa hivi: wal asri inna lal insana fi khusr. Lakini tayari kushakuja inna katika neno al-insan, wakaona wasikusanye vitu viwili vyenye kutilia mkazo. Kwa hiyo hii lamu hii wakaiondosha wakaipeleka mbele, ndio maana inaitwa lamu huna ni almuzahlaqa, imetelezeshwa ikapelekwa mbele, lakini asili yake kwenye mubtada. Kwa hiyo pia nayo ni nini ya kutilia mkazo. Allah tabaraka wa taala anasisitiza kwamba wanadamu wote watakuwa wamo ndani ya hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu as-salihat, na wakatenda amali njema. Innal insana lafi khusrin, hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara. Kwa hiyo ikaja istithna ikawavua watu ambao wana sifa nne, ashabu almasail alarbaa, wale watu wenye masala yale manne tuliyoyataja, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Na imani ni ilmun wa amalun wa i'tiqad. Ilmu, imani ni elimu, imani ni amal, imani ni i'tiqad na amal aljawarih. Imani ni elimu, imani ni itikadi, imani ni amal. Kwa hiyo na imani inakuwa ni qaul, imani inakuwa ni qauli wa amal wa i'tiqad. Na itikadi ni ilmu, itikadi inakuwa ni ilmu, lianna ilma mauriduhu alqalbu walaqlu, ndio ilmu. Sehemu ya ilmu ni katika moyo na katika akili. Kwa hiyo illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema. Waamilu ay waamilu salihat, hii ni sifa ya a'mali, sio? Waamilu as-salihat ay waamilu a'malan salihat, al-a'mala as-salihat, na wakatenda amali njema. Kwa hiyo tukisema kwamba imani ni ilmu na itikadi na amali, sasa mbona tena tunasema waamilu salihat, tuongeze tena amali tena? Si ajabu, si ajabu ikawa kitu kimetajwa kwanza alafu kikatajwa tena baadaye, ikawa kuna dhikrul khas baada al-am, kimetajwa kitu khas baada ya kutajwa kwa ujumla. Hilo ni jambo lipo kwenye Qur'ani mara nyingi tu. Kwa hiyo illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda amali njema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, na wakahusiana kushikamana na haki, wakahusiana na wakahusiana kufanya subra. Kwa hiyo haya ndio masaili al-arbaa, sababu pia suala la subra limetajwa hapa. Na sabri kama inavyofahamika na tunavyoeleza kila mara kwamba sabri hiyo katika sampuli tatu: sabri juu ya taa, sabru au kufanya subra juu ya maasiya, na kufanya subra vile vile, yani kusubiri ala taa, kufanya subra katika kufanya taa, utekelezaji wa amal kama vile kutafuta ilmu, kutekeleza ibada mbalimbali. Si masala mepesi, ni mambo yanayohitaji subra, ni amal njema zinahitaji sabra. Si kila mmoja anaweza kuvumilia katika mazingira kama haya au chini ya haya au zaidi ya haya kwa ajili ya kusoma. Ndio maana watu wengi waingia kwenye kusoma wakaacha, wengine wengi wao wakaacha wasiendelee. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa subra, asabr. Kadhalika katika ibadati mbalimbali watu wengi wanashindwa kutekeleza kwa sababu hawana subra. Kwa hiyo kusubiri juu ya taa moja. Pili, kusubiri juu ya katika kuacha maasi pia sio rahisi, inahitaji nafsi ambayo ina uwezo wa kufanya uvumilivu juu ya kuacha maasi. Pia vile vile kuna sabri ala qadari llahi almu'lima, ala aqdari llahi almu'lima, mtu kufanya subra juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza. Allah tabaraka wa taala hukadiria kwa mwanadamu mambo mbalimbali mengine mazuri ya kumfurahisha. Tunaona mwanadamu akipata na mambo haya mazuri hufurahi, wengine wakamshukuru Allah, wengine wala wasikumbuke kwamba aliyewaneemesha juu ya hayo ni Allah tabaraka wa taala, wakazisifu nafsi zao, wakasifu familia zao na koo zao kwamba wao wamezaliwa ni watu wenye akili nyingi, ni watu matajiri, ni watu wa hivi, ukoo wetu wajua sisi tuko hivi na hivi. Akanasibisha hayo aliyopata katika mambo ya kheri kwenye ukoo, na pengine mara nyingine ikawa ni uongo kwamba sisi katika ukoo wetu bwana tuko hivi, sisi ni wasomi bwana, sisi ni matajiri bwana, kwetu ni hivi. Akajisifu mtu akasahau yule aliyemneemesha ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wapo watu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo katika akdari za Allah tabaraka wa taala ziko zenye kufurahisha ambazo kuna watu wanamshukuru Allah na wengine wanamkufuru. Katika makadirio ya Allah tabaraka wa taala yapo yenye kuumiza. Allah tabaraka wa taala anakadiria jambo lampata mwanadamu, jambo lile lamuumiza nafsi yake. Kuna watu wengine wakakosa subra, akasema kama huko kuswali kwenyewe pia siswali tena, kusoma basi, sitaki kuzungumza na yoyote, na udugu ufe, kwa sababu ya matatizo fulani mtu aliyomsibu katika maisha yake. Allah anakupima kwa kadiri ya imani yako. Kwa hiyo mtu anaweza kupata na jambo kubwa lenye kuumiza, lakini unatakiwa ufanye sabr, uvumilie. Lau kama si sabr, bila shaka nyoyo za watu zingekatika katika, na wengine wanakufa, wanaanguka wakafa, na maisha yakatibuka yakawa hayana raha tena. Lakini ukifanya sabr na ukakubali juu ya qadhaa ya Allah tabaraka wa taala wakati wa kupatwa na masaib na akdari za Allah, basi wewe utakuwa ni katika wenye kusubiri. Kwa hiyo watu watakiwa wahusiane vile vile kufanya subra, watawasau bi asabri, na wakahusiana kufanya subra. Kwa hiyo ikataja aya hizi, aya hii ikataja mambo hayo, tutayaelezea baada ya maelezo haya ya Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yeye alipoitazama sura hii sura fupi inaitwa Suratul Asri ambayo ina aya tatu tu, anasema lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi surata lakafatuhum. Lau kwamba Allah, lau asingeteremsha Allah hoja yoyote juu ya viumbe wake isipokuwa sura hii tu, basi ingeliwatosha. Na maneno yamepokewa kwa alfadhi nyingine tofauti na hii, lakini maana yake yote inaelekea katika mtiririko huu. Anasema Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, lau asingeteremsha Allah tabaraka wa taala, asingeteremsha aya nyingine au sura nyingine au hoja nyingine isipokuwa sura hii tu, tukaletewa sura hii moja tu, ingelitutosheleza sisi. Lakafatuhum, ingewatosha. Yani Allah asingeteremsha katika Qur'ani, asingeteremsha hujja kwa viumbe wake isipokuwa sura hii, basi lakafa biha hujjatan, ingetosheleza sura hii kuwa ni hujja kwetu sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sura hii Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala alipoitazama kwa makini kabisa, bali kila atakayetazama kwa makini na Allah akampa ufahamu, ataona kwamba watu wote wanakimbia, wanatumbukia kwenye hasara na maangamivu, isipokuwa watu wanaosifika na sifa hizi kuu nne ambao ni almu'minun, ni waumini. Kwa maana hiyo basi, lau tungesemeshwa kwa sura hii peke yake na ikafafanuliwa sura hii kama inavyotakiwa, basi mambo yote yanayohusu imani yangetosheleza. Kwa maana ya kwamba kungelikuwa na aliposema illa alladhina amanu, bila shaka kuna kitu ambacho watakuwa wamekiamini isipokuwa wale walioamini. Walioamini nini? Ina maana kuna vitu ambavyo wanatakiwa waviamini. Tayari utapata zile arkanu al-imani al-khamsa, nguzo za imani as-sita, arkanu al-imani as-sita, nguzo za imani ambazo ni sita. Kisha pale aliposema waamilu salihat, na wakatenda amali njema, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Katika hili utapata ndani yake zile arkanu za amali ambazo ni arkanu lislami alkhamsa, nguzo za Uislamu tano, na mingineyo katika mambo ambayo yanawajibu, ambayo ni wajibu kwa Uislamu kuyatekeleza. Kwa nguzo za imani, nguzo za Islamu, Kadhalika katika masala ya imani kuna kumwamini, ufafanuzi wa kuamini Allah, kuamini vitabu, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, nayo utakuta naye ana ufafanuzi wake. Kwa hiyo swala la imani utakuta kila linalohusu imani, al-imanu bil ghaib inaingia ndani yake hapo na ufafanuzi wake, na masala ya amal yanaingia kile ambayo tumewajibishwa sisi kuyafanya katika mambo ya kheri. Kisha anasema watawasau bilhaqi, aliposema wakahusiana kushikamana na haki, ni masala ya da'wa, masala ya da'wa, watu wakawa wanaamrishana haki, na maana kwamba kuna dhidi yake ambayo itakuwa ni batil. Watawasau bisabri ndio ile kuhusiana masala ya asabri, pia vile vile nayo inaingia katika upande wa ad-da'wa ila Allah, lianna alwasiya, wasiya kwa maana ya ujumbe, kufikishiana ujumbe, nasaha na wasia, watu watakuwa wanafikishiana ujumbe ndani yake. Kwa hiyo sura hii utakuta imebeba vitu vya sampuli hiyo au vitu vya aina hiyo. Swali muadhin taja sura hiyo na maneno ya Imamu Shafi rahimahullahu taala, akataja kauli ya al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, anasema kwamba Imamu al-Bukhari amesema katika sahihi yake maneno haya yafuatayo: babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango ambao utakuwa unahusu kuwa unazungumzia kwamba elimu inatakiwa iwe kwanza kabla ya kauli na amali. Elimu ni kabla ya kauli na amali. Mtu atakiwa kwanza ajifunze kabla hujasema na kabla hujatenda, unatakiwa kwanza ujifunze namna ya kusema na ujifunze namna ya kutenda, na huo ndio utaratibu wa sawasawa. Lakini watu wengi utawaona wanazungumza, wanasema au wanatenda bila ilmu. Mtu afanya jambo kwa ujinga, anafanya jambo kwa ujinga au anasema maneno kwa ujinga, kisha anaambiwa hayo anayozungumza ni maneno ya kinyume na ukweli, ya kinyume na haki, ya kinyume na ilmu, na pengine akaanza kubishana, kujitetea kwamba yeye yuko sawa, lakini aliyozungumza ni kinyume na ilmu. Sasa haya ni makosa. Kwa Sheikh rahimahullahu taala amenukuu maneno ya Imamu al-Bukhari ndani ya Sahihi al-Bukhari kwamba huu ni mlango utakaozungumzia masala ya elimu kuwa ni kwanza, elimu ni kwanza kabla ya kauli na kabla ya amal. Na ushahidi akataja kauli yake taala pale aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, katika suratu Muhammad, katika suratu Muhammad aya 19. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam, jua, fahamu, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqin illa Allah. Wastaghfir lidhanbik, naomba msamaha kwa madhambi yako, walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Sasa ukiangalia kwa nini Sheikh rahimahullahu ta'ala ametaja maneno haya ya Imamu al-Bukhari ambayo yamefanywa dalili, yametolewa dalili kwa aya hii baada ya kuitaja suratu al-Asri na maneno ya Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala. Tunajua suratu al-Asri ameitaja ili kutilia nguvu kwamba zile qawaid al-arba'a au zile yale mambo masaili al-arba'a kwamba ni wajibu juu yetu kwa sababu yametajwa katika suratu al-Asr. Sasa na haya maneno ya Imamu al-Bukhari pamoja na hii aya yana nafasi gani? Kwa nini Sheikh ameyataja maneno haya? Labda jawabu linaweza likawa ni kwamba kwa sababu risala hii ni risala ya ilmu na risala yote imejengeka katika msingi wa kusherehesha na kubainisha Na kubainisha kwamba wajibu wa kwanza kwa mtu ni elimu. Kwa hiyo anamtanabaisha mwanafunzi, anamtanabaisha talib ilmi na kila Muislamu kwamba elimu ni jambo muhimu, bali muhimu lilghaya, yani ni jambo muhimu kwa upeo wa mwisho kabisa. Kwa akaweka ibara hii kwa ajili ya kumtanabaisha talib ilmi na Muislamu kwa ujumla, Waislamu kwa ujumla, na kwamba haitakiwi mtu kuzungumza wala kutenda kabla ya kuwa na ilmu. Lazima uwe na ilmu kwanza, useme kile unachokisema kwa elimu, na pia vile vile ukitenda unachokitenda kwa elimu. Kabla mja haja mtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, kabla hujazungumza chochote kuhusu Allah, fa'lam, alafu ndio annahu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii ndio ile elimu ambayo itamuokoa mtu yeye mwenyewe na kadhalika itawaokoa wale ambao wamemzunguka yeye, wa karibu na yeye, kwa maana kwamba atawalingania kwa elimu. Kwa Sheikh rahimahullahu taala atakubainisha kwamba misingi hii mitatu imejengeka katika msingi mkuu wa ilmu, na ndio maana kinyume chake, kwa sababu kinyume cha ilmu ni jahili, kinyume cha ilmu ni jahili, na jahili ni maradhi mabaya kabisa, kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika nunia yake, waljahlu, anasema waljahlu da'un qatilun wa shifauhu amrani fi tarkibi muttafiqani. Aljahlu da'un qatilun, ujinga ni maradhi yenye kuua. Ujinga, aljahlu da'un qatilun, ujinga ni maradhi yenye kuua. Wa shifauhu, na dawa yake, dawa ya ujinga, fi tarkibi muttafiqani, dawa yake ni iko katika mpandaniko au katika mpandaniko ambao umeafikiana, uko katika mambo mawili. Nassun min alqur'ani, dawa ya ujinga ni andiko la wazi kabisa kwenye Qur'ani, au min sunnatin, au andiko katika sunna. Wa tabibu dhaka alalimu rabbani, na daktari wa hilo ni daktari wa hilo ni mwana wa chuoni mlezi. Wa tabibu dhaka alalimu rabbani. Kwa hiyo Qur'ani na sunna, nafsi ya Qur'ani na sunna ndio dawa ya nini? Ndio dawa ya ujinga. Lakini utameza mwenyewe maadamu dawa ni Qur'ani na sunna, basi wachukua msahafu, wafungua, wajisomesha mwenyewe, wafungua Bukhari, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, wajisomesha mwenyewe. Na tabibu atakayekupa dawa hiyo ni alalimu rabbani. Kwa hiyo anasema aljahlu daun qatilun wa shifauhu amrani fi tarkibi muttafiqani nassun min alqur'ani au min sunnatin wa tabibu dhaka alalimu rabbani. Walilmu aqsamun thalathu ma laha min rabi' walhaqu dhu tibyani. Elimu yenye mafungu matatu, hakuna fungu la nne, nayo ni haki yenye ubainifu. Ilmun biawsafi lilahi wa fi'lihi, kwanza ni elimu ya kujua sifa za Allah tabaraka wa taala na elimu ya kujua vitendo vyake subhana. Wakadhalika alasmai liddayani, vile vile majina ya nani? Majina ya Allah tabaraka wa taala. Walamru wannahyu, na elimu pia vile vile ni amri na makatazo. Alladhi huwa dinuhu, amri na makatazo ambayo ndiyo sheria yake, ndiyo dini yake. Wajazauhu yauma almaadi thani, na ndiyo malipo yake siku ya kufufuliwa, kurudishwa kwa mara ya pili. Walkullu fi lqurani wassunani allati jaat an almabuthi bilqurani wallahu ma qala mruun mutahadhliqun bisiwahuma illa min alhadhayan. Kwa hiyo ujinga dawa yake ni kusoma Qurani na sunna, na msomeshaji ni alalimu arrabbani, yani mwanawachuoni ambaye anawalea watu min sighari lilmi qabla kibarihi. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuamrisha katika surat Ala Imran akasema, walakin kunu rabbaniyin Bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, lakini kuweni wanawachuoni wenye kulea watu katika masaili madogo madogo na kuwakuza mpaka katika masala makubwa, kwa vile mlivyokuwa mnakisoma kitabu na kwa vile mnavyokuwa mnakidurusu. Kwa hiyo kuna kujifunza masaili ya tauhid, kumjua Allah tabaraka wa taala katika ibada, katika vitendo vyake, katika majina yake na sifa zake, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna ilmu ya kujua makatazo, maamrisho na makatazo, ambayo ni hukumu za alhalal walharam, sheria yake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kujua masala ya maad, watu kurudishwa tena baada ya ankanu idhaman nakhira, baada ya kuwa ni mifupa iliyosagika, watarudishwa tena kwa ajili ya hisabu. Kwa hiyo Sheikh rahimahullahu taala akamalizia katika sehemu hii kwa kutaja kauli hiyo ya al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu taala. Kisha katika sehemu ya pili ataona tena asema, i'lam rahimakallahu annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu thalathi hadhihi almasail walamalu bihin. Pia huu ni muqaddima tu, huu utafuatia katika darasa ya kesho insha Allah. Kisha tutasoma hizo thalathatul usul thumma baada dhalika. Kwa hiyo nadhani kwa leo itakuwa hayo yametosheleza. Kuna muqaddima wa kwanza ndio huo, alafu kuna muqaddima wa pili annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu thalathi hadhihi almasail, akataja anna Allah khalaqana wa razaqana, alula hiyo. الثاني أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته. الثالث أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله mpaka mwisho wake. Huu ni muqaddima wa pili. Muqaddima wa tatu, i'lam arshadaka Allah litaatihi anna alhanifiyya millata Ibrahima an ta'budu Allah. Baada ya hapo ndo akaanza masala usulu thalatha, akasema فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها, kisha ndo akaendelea na kitabu chake. Unafahamu? Kuna maswali yote? Kama kuna maswali tutakuwa tumemaliza. Subhanakallahumma wa bihamdika.